Hali gani mtazamaji wa Global TV? Mimi naitwa Korumbale Babas, mwandishi msomi. Leo hii katika ukumbi huu wa kimataifa wa AICC jijini Arusha kulikuwa na uchaguzi wa chama cha Tanganyika Law Society, ikiwa ni chama cha wanasheria. Nafasi mbalimbali zimegombaniwa hapa. Viongozi wa kanda wamechaguliwa, lakini uchaguzi ambao ulikuwa unasubiriwa kwa hamu na Watanzania wengi ni nafasi ya rais wa chama hichi. Ni nani rais wa TLS kwa mwaka huu ambaye amechaguliwa mwaka 2022? Jibu lipo hapa pa Global TV. Sasa nikukumbushe kwamba uchaguzi huu ulikuwa unagombewa na watu watatu. Wa kwanza alikuwa ni Profesa Edward Hosea ambaye yeye alikuwa anatetea nafasi yake, huku wa pili akiwa ni Henry Singisia na watatu alikuwa ni Jeremia Mtobesya. Sasa matokeo tayari yameshatoka hapa na mwenyekiti wa tume atayatangaza, lakini nikujuze tu kwamba alishinda ni na mwenyekiti wa tume yuko tayari kuyatangaza sasa. Hebu tumsikilize hapa ni nani ameibuka kuwa rais wa TLS. Mimi ni mwandishi msomi naitwa Korumbale Babas, na leo hii tunamtafuta rais wa wasomi.
Sasa baada ya hiyo short commercial break tunaingia Ikulu. Wagombea walikuwa ni Profesa Edward Gamaya Hosea, mwingine aliyekuwa anagombea ni Harold Sungusia na Jeremia Mtobesya. Matokeo: Jeremia Mtobesya amepata kura 145. Mgombea Harold Sungusia amepata kura, tafadhali subiri kidogo. Harold Sungusia amepata kura 380. Sasa tulieni basi tusikilize wa mwisho. Profesa Edward Gamaya Hosea amepata kura 620. Naomba mtulie.
Kwa matokeo hayo yaliyotangazwa, nampa nafasi ya kuendelea kuwa rais wa TLS Profesa Hosea kwa kupata kura 628. Sasa pamoja na kutangazwa kwa mshindi, pia alipata nafasi ya kuzungumza. Neno la kwanza nataka kufahamu rais aliloliongea hapa baada ya kutangazwa ni lipi?
Habari za mchana. Kwanza kabisa napenda nimshukuru Mwenyezi Mungu mwingi wa rehema na fadhila. Kwa kweli ndio inaitwa fadhila ya Mungu. Pale penye mlango umebana, Hosea ametoboa. Lakini singetoboa kama sio kura zenu. Mungu awabariki sana. Kwa sababu mmeona maana constructive, we engage and construct. Investment for TLS must be now institutional. Tuache kutegemea wanachama kuwakamua hela zao. Sasa mimi na promise mambo matatu tu katika uongozi wangu na nikiwa pamoja na Governing Council. Jambo la kwanza, transparency. Haya mambo tunayoongea hapa tutakuwa very transparent na tutakuwa very strict kwenye hesabu zetu. La pili, accountability. Wenzangu ambao mnafanya kazi kwenye kamati sasa mjue ni accountability. Kila kamati it must be accountable to its members. La mwisho, tuwe sasa kitu kimoja.
Wazee rudini kwenye kundi. Wazee rudini kwenye kundi. Tuwasaidie vijana watoboe. Na la mwisho kabisa, tutumie mazingira mazuri yaliyepo sasa katika nchi yetu tuweze kuwekeza. Sio kuwekeza kwa TLS tu, lakini kuwekeza na sisi kama wanasheria. Tuache kulialia. Muda umefika sasa tutoboe. Nadhani mnanielewa. Sasa jioni nitawakaribisha kuserebuka. Mungu awabariki sana.
Kutokea katika ukumbi huu wa kimataifa, mimi sina la ziada. Tukutane siku ya kesho ambapo rais huyu ataenda kuapishwa na kuanza majukumu yake rasmi pamoja na viongozi wengine. Huyu ni rais wa wasomi, kwa maana ya mawakili wasomi, lakini pia na wanasheria wa chama cha wanasheria cha Tanganyika Law Society. Mimi ni mwandishi msomi, naitwa Korumba na Babas. Weka komenti yako hapo chini kistaarabu. Kwa heri.
Alikuja hapa.